Kwema kabisa kaka, habari ya saizi?
Sasa mambo yanaenda
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu, hatuna wasiwasi, tuko vizuri kabisa wana Simba.
sawa sawa. Hizi siku mbili tatu tangu mpigwe na watani wenu Yanga goli 2 mpaka sasa hivi mmekuwa na msongamano mkubwa sana kuhusiana na nyie mashabiki wa Simba na viongozi wenu. Sasa kuna wengi wanasema kuhusiana na Mangungu kwamba Mangungu ameshindwa kazi yake ambayo imemleta pale Simba, aondoke aachie kiti, na wengine wanakuambia Mo ndio anazingua. Kwako wewe, kwa mapendekezo yako wewe, unaona Mangungu amekosea au amekosea kwa upande wako wewe? Sasa ni upande gani ulikuwa sahihi?
Mimi nataka nizungumzie kitu kimoja kwa upande wa viongozi. Mangungu hafai kuwa kiongozi kwa ujumla, hafai kabisa.
Fai.
Kwa sababu toka ameingia katika uongozi wake ni kwamba timu haifanyi vizuri hata kidogo.
Ndio.
Yani haiko vizuri, yani haiko vizuri hata kidogo, yani hafai katika uongozi kwa sababu toka ameanza kuingia ni kwamba hatuna hata usawa, yani kwamba hata wachezaji wenyewe katika uchezaji wao hawako vizuri, na halafu vile vile hata katika usajili hata nao hauko vizuri vile vile.
Sawa.
Kwa kweli mimi nataka nizungumzie wana Simba wote, kama watasimama kama mimi, Mangungu hatufai.
Mangungu hafai.
Hatufai.
Labda unakubaliana na hilo kwamba
Hafai kabisa, kwa sababu ukiangalia wana Yanga wenzangu, wenzetu wana Yanga, sasa hivi kila mtu ambaye ni mwana Yanga sasa hivi ana furaha. Lakini sisi kwetu ni majonzi kwa sababu hatuna viongozi ambao wako sahihi. Hatuna viongozi ambao wako sahihi kwa sababu yani tunatembea tuna hofu kwa sababu wenzetu wanavimba. Wanavimba yani wakitembea wanavimba kweli kweli, lakini sisi tunatembea kama watoto, kama wakiwa. Kama wakiwa.
Hiyo baada ya kufungwa
Kweli sio baada ya kufungwa tu. Yani inasikitisha kwa sababu Simba tuliotegemea sio sasa hivi. Kwa sababu viongozi wanaangalia maslahi yao, sio kwa ajili ya Simba.
Wewe unaamini kama viongozi wanaangalia maslahi yao?
Wanaangalia maslahi yao. Yap.
Ndio maana Simba mnafanya vibaya ama
Hawako vizuri. Hali hawatufai. Kiujumla ni kwamba wote natakiwa watimuliwe. Hawafai kabisa.
wote?
Hawafai. Mdhamini sio mbaya. Inawezekana ikawa mdhamini akawa amesimama katika nafasi yake vizuri, lakini wenyewe wakamuongoza, wakawa wanamuongoza vibaya. Sasa kwa hiyo hawafai kwa kweli.
Lakini tukija kuangalia ni kwamba lawama nyingi zinatokea ni pale baada ya mkifungwa tu ndio lawama nyingi zinamfikia Mangungu. Kwa nini mkiwa mmeshinda lawama zinakuwa zinapotea kabisa, mnakaa kimya, muongelee makosa Mangungu?
Vizuri kaka. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Yani siku zote iko hivi, mtoto anapoharibikiwa anaangaliwa mzazi. Mzazi je, kakosea wapi mpaka mtoto anaharibikiwa?
Sawa.
Na tunasema hivyo kwa sababu yeye ni kiongozi, na kama ni kiongozi yeye inatosha kumpa lawama zote kama mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo hatufai. Kwa jumla hafai, hafai.
Yaani kwa jumla fai.
Hafai.
Licha yote aliyokuwa anafanya lakini fai.
Hafai, hafai kaka, hafai.
Mechi zote mlizocheza mlikuwa mnapeleka tu moto, si mmefika mpaka finali huko shirikisho nini. Kulikuwa kimya baada ya kufungwa tu na Yanga, maneno yameanza.
Ni kweli maneno yameanza baada ya kufungwa na Yanga, kwa sababu Yanga ndio timu yetu pinzani haswa haswa, yani kipimo kikubwa sana katika timu. Pima ya upinzani wake, yani mpinzani wake ambaye ni mpinzani haswa. Wakicheza unajua kwamba timu yangu iko vizuri. Ila kama mpinzani wako yuko vizuri afu wewe ufanye vizuri, lazima utapeleka lawama kwa viongozi. Yap.
Hiyo inaonekana hapo inavyoonyesha ni kwamba nyewe mkianzaga tu misimu malengo yenu makubwa yanakuwa ni kuifunga Yanga.
Sio kuifunga Yanga tu, ni kwamba Yanga wako vizuri, alafu usajili wao, ili ujue kwamba timu yako iko vizuri, kwanza ufunge Yanga, utifunge timu ambayo iko vizuri.
Yaani ukitaka kuamini kama timu yako ni nzuri lazima uifunge Yanga.
Uifunge kwanza Yanga, halafu ukishafunga Yanga, jua timu nyingine hizo hazina shida.
Hiyo inamaanisha kwamba Yanga ni ndio timu kubwa.
Ni timu kubwa ukiangalia, yap, kwa sababu ukiangalia sana Yanga ni timu kubwa, kwa sababu ukiangalia amechukua ubingwa mara ngapi?
Tishio.
Unajua amechukua ubingwa mara ngapi mbele yetu?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi. Na ukiangalia mara nyingi sasa ni timu bora, ndio timu bora pekee. Maana kama ingekuwa sio timu bora basi tusingezungumzia kwamba kufunga Yanga. Kwa singesema Azam, kwa sababu Azam ni timu ambayo bado haiwezi kulinganisha na timu hizo mbili.
Kwa Yanga kuchukua ubingwa mara zote kupitia nyinyi ndio kinachowafanya nyinyi mnavurugika mpaka sasa hivi.
Yap, kwa sababu hapo ndio unajua kwamba usajili wangu hauko sahihi. Kwa kweli hauko vizuri.
Usajili pia uko sahihi. Sio uongozi tu.
Hauko vizuri. Uongozi sio uongozi tu, usajili sio usajili na viongozi. Yaani viongozi ni kwamba kiongozi wetu ambaye ni Mo yuko vizuri katika uongozi wake, katika usajili wake, lakini sema mwenyekiti hayuko vizuri. Yuko vizuri kabisa.
Unaona unavyodhani kwenye huo usajili uliosema ni usajili gani ambao pale mlibugi sana? Usajili gani?
Tulibugi kwa wengi kwa sababu ukizungumzia mmoja mmoja hatutomaliza kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ni harakati za, tuko katika harakati za kutafuta riziki.
Nipe hata wawili kwanza.
Wawili. Kwa jumla ni kwamba Nikizungumzia wawili nitakuwa bado sitosheki kwa sababu ni wengi, wapo wengi ambao wa kuchambua.
Basi wagusie kidogo tu.
Nikichambua hapo itakuwa shida.
Nitakukata
Nataka nizungumzie kwanza Mohamed Hussein. Mohamed Hussein umri umeshaenda.
Zimbwe Junior.
Sasa hivi nitakiwa kweli, nitakiwa staff. Mohamed Hussein
Wanakwambia muhimili wa timu ule.
ni kweli yuko vizuri, sio kwamba hayuko vizuri, yuko vizuri kidogo, lakini nitakiwa staff. Na hata naam. Halafu na isitoshe vile vile na Shemaroni ashaondoka. Huyo hatuna wasiwasi naye kwa sababu muda wake umeshakwishaenda tayari. Halafu na maana nataka tuangalie hawa ndani kidogo. Hawa ndani kidogo nao sio mbaya.
Na Kapombe.
Kina Shomari Kapombe naye umri naye umeshakwisha aenda ule, naye takiwa tuachane naye.
Coach.
Mzamiru naye vile vile nitakiwa naye tuachane naye sababu muda tayari umri tayari ushamwacha. Tuangalie vijana. Yani lengo langu mimi nataka tuangalie vijana ambao kidogo wanaweza kutusogeza hapo kwa hapa ndani. Halafu kwa hapo juu hapo huku juu kwa hao wenzetu wa nje waangalie vifaa kaka. Kama Mpanzu tumebahatisha.
Mpanzu umejipata.
Mpanzu tumebahatisha.
Ndio.
Mpanzu tumebahatisha, tuko vizuri.
King Charles Ahoua.
Huwa bwana naye vile vile tunatazamia, lakini kama watamwacha huenda naye kana makosa madogo madogo, lakini huenda anaweza akajirekebisha.
Sasa msimu unaanza sio muda mrefu, umebakia ni muda mchache sana msimu kuja kuanza. Unafikiri mrekebishe sehemu gani ili Simba mfike pale mnapotaka kufika?
Kwanza tuanze kwa viongozi, tufanye chaguzi la viongozi vizuri, halafu then baada ya hapo ndio tuangalie sasa hawa wachezaji wetu kwamba tutoe yupi tutoe, kwa sababu ni wengi. Kwa kweli siwezi kusema ni wachache, ni wengi mno ambao wanahitaji sasa tuanze kuchakata mmoja baada ya mwingine, haswa hawa ndani. Tuchakate mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, tuchukue yani tukishachukua hao wa ndani halafu tukishachukua na wale wa nje sasa ambao tunaweza tukakaa nao vizuri, ambao tunaweza tukajadili nao vizuri, kaka, tunaweza tukafanikiwa kupata wachezaji ambao wako bora kama wenzetu Yanga.
Unaamini Yanga ndo wachezaji bora?
Wana wachezaji bora. Wana wachezaji bora sana. Kwa kweli ukizungumzia mmoja baada ya mwingine, hapana. Tuna pengo sana kubwa pale Simba. Tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa ni mzuri sana.
Nani huyo?
Bwana, nikimtaja nasikitika.
Unahuzunika.
Nasikitika sana. Chama.
Mwamba wa Lusaka.
Chama Mwamba Lusaka, yani jamani mzuri sana.
Hiyo inaonyesha kwamba hapo, inaonyesha hapo viongozi wa Simba walibugi nini?
Alikuwa yuko vizuri. Yule kwa sababu mkataba wake ulikuwa umeshaisha, lakini nitakiwa muongezee mkataba. Lakini huyu jamaa yuko vizuri kwa sababu hata pengo lake lilionekana. Bado hakuna mtu, sidhani kama kuna nani ambaye atakayeziba ile pengo.
Huwa si upo.
Huwa bado. Bado huyu jamaa yuko vizuri.
Kwa nafasi pale.
Yule jamaa Chama yuko vizuri. Yuko vizuri.
Hiyo vizuri.
Yuko vizuri sana. Hebu tumwachie Mo tuangalie katika usajili wake wa sasa hivi kwamba je itakuwaje. Lakini tumelia kwa kipindi sasa. Tumelia miaka mingi, miaka mitatu, miaka minne tunalia tu. Tunalia tu kweli? Hapana, tumechoka.
Yanga anawaliza.
Inatosha, inatosha.
Yanga anawaliza.
Anatuliza, anatuliza. Anatuliza sana.
Already.
Tunashukuru, tushapoleka bwana. Maana kupoleka ni kupoleka. Ni kupoleka.
Sasa kwa kumalizia malizia sasa, ulitamani mchezaji gani aingie hapo, huu wa ndani hapa? Ulitamani aingie hapo Simba hapo, unaona huyu akija Simba yetu kidogo itapumua pumua hapa. Tutakuwa tumepata mtu.
Mimi nataka niwape tu ushauri viongozi wangu, kama watakuwa na jicho la pembeni, jicho la tatu kuangalia sana. Kuna mchezaji mmoja ambaye namwangalia sana,
Ile jicho la tatu hilo.
Faisali, Feitoto. Yaani pale akiingia pale Simba kidogo namba yake ile itachezeka vizuri. Namba 10 tunajua kwamba tuna mtu sasa. Faisali yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana. Ni jamaa, ni mchezaji ambaye yuko vizuri, mchezaji wetu wa tukimpata yule tusimama sehemu nzuri sana, tutasimama vizuri. Sasa tukipata na hao wengine wa pembeni ambao kwamba kidogo ambao watakao cover katika nafasi za hao wengine ambao watakao watoa, itakuwa vizuri sana.
Okay.
Tupate kiungo punda mwingine
Sawa sawa.
ambaye kidogo naye atakava nafasi yake vizuri.
Sasa kwa kumalizia malizia, unaweza kusema sasa chochote ulichokuwa nacho.
Na mimi nashukuru kunioji, nashukuru. Mimi nataka tu nitazamie kitu kimoja.
Kama ushauri.
Ushauri nataka viongozi wangu wawe makini. Sio wachague tu, uchague viongozi alafu waje kuwa ni sehemu ya kupatia riziki kwao. Wawe na uchungu, wenye uchungu na timu. Wakiwa na uchungu na timu nafikiri tutasonga mbele. Kama hawana uchungu na timu bado itakuwa ni bure. Naam.
Basi shukrani sana.
Nashukuru sana. Asubuhi njema, kazi njema.
Sawa sawa.